Halmashauri ya Mpwapwa ina jumla ya tarafa 4, kata 33, vijiji 113 na vitongoji 593. Idadi ya wakazi ni 403,247. Ndugu wanahabari, niko mbele yenu kwa ajili ya kueleza mafanikio ambayo tumeyapata kupitia serikali ya awamu ya sita. Ndugu wanahabari, Halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa wananchi wake wamefikiwa kwa kufikishiwa fedha jumla ya bilioni 43.1 katika miaka mitatu ya uongozi wa awamu ya sita. Kwa hiyo awamu ya sita imewasikia na imewafikia wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa, kwa sababu kupitia fedha hizi miradi mingi imetekelezwa katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya kilimo, sekta ya utawala pamoja na nyinginezo ambazo nitazizungumza hapa. Tukianza na sekta ya elimu. Katika sekta ya elimu, jumla ya fedha bilioni 8.8 tumezipokea katika halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa na kutekeleza miradi katika sekta ya elimu msingi na sekondari, ambapo katika elimu ya sekondari tumefanikiwa kujenga shule jumla ya 30, ambapo awali shule 24, ambapo awali kulikuwa na upungufu mkubwa sana, lakini kupitia fedha hizi tumeweza kuongeza shule mpya pamoja na kuongeza madarasa kule ambako kulikuwa kuna shule lakini kuna upungufu wa madarasa. Kwenye elimu sekondari jumla ya shilingi bilioni 5.7 zimekwenda kutekeleza shughuli mbalimbali ikiwemo kujenga maabara za sayansi, kujenga nyumba za watumishi, kujenga shule mpya. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha tu mwaka wa fedha 2022 tuliweza kusajili shule 6. Katika shule hizo 6, shule 3 zilijengwa kupitia programu ya SEQUIP ambayo inajenga shule mpya ikiwa na miundombinu ya madarasa, maabara, maktaba, vyumba vya tehama na miundombinu ya vyoo na mingineyo ambayo inaweza kusaidia katika eneo hilo. Lakini pia kuna shule ambazo zimejengwa na wananchi. Wananchi hawajabweteka. Serikali inapeleka fedha nyingi sana, lakini wananchi wenyewe pia wamekuwa wakijenga shule zao. Kwa hiyo katika huo mwaka pia tuweza kusajili shule 3 ambazo zilijengwa kwa nguvu za wananchi, lakini pia kwa mchango wa mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo tulisajili shule 6 na kufanya shule zetu sasa kufikia shule 30, ambapo haya ni mafanikio makubwa sana kwa sababu yameweza kuwasaidia wanafunzi waliokuwa wanasoma mbali.